Ati Dylan, wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana matusi kututukana? Ah, Dylan ni toto lao.
Kama umesikiliza kwa umakini hiyo sauti, nadhani utakuwa umeshapata jibu kwamba huyu ni nani. Ni mwanadada fulani vya amazing sana ambaye ana roll hapa town kwa vitu vingi sana, au sio? Ana madili mengi mbalimbali anasaini, lakini pia ni mwanadada ambaye tulimfahamu wengi kupitia mziki wa Diamond Platnumz, ule wimbo wa Salome, au sio? Ambapo yupo Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia baada ya kutoka kwenye hiyo kazi ya video vixen, lakini akaingia kwenye stylish, akawa mwanamitindo. Ana mwili fulani vya amazing sana kama unavyomuona, ni mwembamba mwembamba, hana manyamanyama, ana mwili fulani hivi wa nguo, au sio? Kwa hiyo ana fit kwa stylish. Ametoka kwenye wanamitindo akaingia kwenye mziki. Wengi wakasema kwamba hawezi kuimba, anaharibu tu industry, anaharibu mziki wa Bongo Flava, aanze tu yeye aendelee tu na kazi yake ya video vixen. Wengi walimponda, lakini mwisho wa siku sasa hivi anatamba na kibao chake cha Unipotezee. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanasema kwamba hawezi kuimba, design kama kwenye hiki kibao, mwanadada huyu anaonekana ameanza kubadilika, ameanza kufiti kwenye game, na anapoelekea basi anavuka stage ambayo alikuwepo ya underground na anaingia katika stage ya ustar kwenye upande wa mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kumbe kila kitu bwana, ukifanya kazi kwa malengo, ukifanya kila kitu kwa malengo, basi nahisi unafika pale ambapo unakuwa unapataka zaidi. Mwanadada huyu asivyo anakubalika. Tuachane na hayo mastori. Nikwambie kwamba hiyo ni clip ya video ambayo ameweza kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiwa yeye na mwanae, na by the way ilikuwa swimming pool, kwa nikaona si kitu, hebu ngoja nichukue voice tu alafu utakuja unielewe nini ambacho kimejiri. Sawa. Sasa hiyo clip nikwambie kwamba imeweza kuzua gumzo kubwa. Limeweza kuzua gumzo kubwa sana. Yuko yeye na mwanae Dylan yule ambapo ni mtoto wa Diamond Platnumz. Wengi tunajua hilo, au sio? Na hapo hivi inaonekana kabisa design alikuwa nimba wimbo wa Diamond Platnumz Baba Lao, lakini ule wimbo jinsi ambavyo alivyoposti pale alafu akasindikiza na maandishi fulani hivi au ujumbe fulani hivi ambao umeambatana na ile video, design kama uko akawa ametoa siri au akawa ametoa maana kamili ya yeye kuweza kuposti kile kipande kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wimbo ni wa Baba Lao, wanaimba tu pale, utasikia wataweza kweli? Katoto kanasema ah, wapi. Mama anasema kushindana nasi, ah, wapi. Hata wakitukana matusi kututokana. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba anawaambia wale mahasidi, wanafiki, wale wafuatiliaji ambao hawawezi kufanya mambo yao, kazi yao ni kufuatilia vya watu, anawaambia kwamba hawataweza, au sio? Yupo yeye na mtoto wake, mtoto wa Diamond Platnumz, na hiyo ngoma ni ya Diamond Platnumz. Hapo ndo ugomvi ukaanza. Unajua, kama nilivyokuambia kwamba Hamisa Mobetto ni moja kati ya warembo ambao wana majina hapa mjini, na kama wana majina, kuna watu ambao wanawasapoti na kuna watu ambao wanamsapoti, lakini pia kuna watu ambao wanampinga. Kuna timu Hamisa, timu Zari, timu Tanasha, timu Wema, zote hizo ni timu. Hasa timu Hamisa hata siku moja haiwezi kupatana na timu Zari, au sio? Diamond Platnumz kwa sasa hivi anatamba na mpenzi wake mpya ambaye ni Tanasha Donna. At the same time Diamond Platnumz huyo huyo alishatoka na huyu Hamisa Mobetto. Sasa kwa sasa hivi inaonekana kabisa kwamba timu ya Tanasha Donna na timu ya Hamisa Mobetto hata siku moja haziwezi zikapikika chungu kimoja, au sio? Sasa baada ya Hamisa Mobetto kuonekana kwamba amepost hiyo clip kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu design kama nembo la wimbo wa Diamond Platnumz, hata kama ana mtoto wake Diamond Platnumz, watu hawakujali wakashusha matusi. Tuanze kwanza na upande wa negative, yani wale watu ambao walionekana kumpinga kwa kile kitu ambacho amekiweka pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huyu hapa anasema kwamba naona unatafuta kwa nguvu Chidi support kutoka kwa Diamond Platnumz. Kama tunavyokumbuka kwamba hapa juzi juzi kilitokea skendo kwamba Hamisa Mobetto ameshindwa kulipa kodi yake ya nyumba, au sio? Kwamba sasa hivi Hamisa Mobetto anafukuzwa kwenye ile nyumba ambapo alikuwa anakaa, kisa eti ameshindwa kulipa kodi ya nyumba. Ambapo hiyo skendo bwana ilikuwa inamhusisha pia Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz kipindi kile alionekana kukataa huyo mtoto kwamba Dylan sio wa kwake na vitu kama vile, na wakapelekana hadi mahakamani. DNA ilipoenda kuchukuliwa ikaonekana kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz, ikabidi sasa Diamond Platnumz aanze kumlea yule mtoto, akampangishia mama wa mtoto ambaye ni Hamisa Mobetto, lakini pia na mtoto wake. Kwa hiyo akaishi kwenye nyumba moja, au sio? Diamond Platnumz alipomaliza hilo zoezi la kuwapangishia hao, Yeye akaendelea kukaa na maisha yake. Sasa wanasema kwamba ile nyumba ambayo Diamond Platnumz alimpangishia Hamisa Mobetto kodi yake ni milioni 1 kwa mwezi. Unaona? Milioni 1 kwa mwezi. Maanake sasa Diamond Platnumz inasemekana kwamba alimpangishia Hamisa Mobetto miezi 6. Sasa baada ya kumpangishia miezi 6, wanasema kodi imeisha. Hamisa Mobetto amempigia simu Diamond Platnumz. Diamond Platnumz hawezi kutoa pesa bila mama yake Diamond Platnumz kujua. Mama Diamond aliposikia kwamba Hamisa Mobetto kampigia mwanae Diamond kwamba atoe hela ya kodi ya nyumba, mama Diamond Platnumz alichokifanya yeye kwamba aliweza kuchukua vitu vyake vya ndani vile, alafu akaviposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akasema kwamba jamani, nimeishiwa kodi ya nyumba, naombeni mnisaidie kulipa. Ambapo watu wakasema kwamba kumbe bwana, mtu aliyekuwa ameishiwa kodi ya nyumba ni Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto pia anaishi na mama yake. Hasa mama Diamond Platnumz wanasema ana ugomvi mkubwa na mama Hamisa Mobetto. Kwa sababu gani? Walishachukuliana mabwana. Sasa huyu shabiki baada ya kumuona Hamisa Mobetto yupo na yule mtoto alafu anaimba baba lao, akaona kwamba waambie kwamba wanatafuta chidi support, yani wanatafuta msaada, msaada kwa mtoto au sio, kwa nguvu kutoka kwa Diamond Platnumz. Huyu alikuwa ni wa kwanza, lakini wa pili huyu hapa anasema kwamba naona mapenzi yanataka kurudi tena. By the way, tunajua kwamba Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto walishatoka kimahusiano ya kimapenzi, that's why wakapata mtoto, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto design kama ana matamanio kwamba arudi tena kwa Diamond Platnumz. That's why ameweza kupost hiyo clip kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba bado anamkubali Diamond Platnumz. And by the way, kama una kumbukumbu vizuri kwamba hapa juzi juzi iliweza kutokea skendo kwamba Hamisa Mobetto bado anatembea bado anatoka kimahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, ijapokuwa ilikuwa ni kisirisiri sana, au sio? Watu wengi walifichwa fichwa, lakini mwisho wa siku wa Mbeya wakapeleleza huku na kule, wakaja wakasema Diamond Platnumz mbona aga na cheat bwana, mbona kwa Hamisa Mobetto bado hajangoa kamba jumla. Unaona? Kwa hiyo wakasema kwamba wawili hawa bado hawajaachana, japokuwa hawako officially kwamba ni wapenzi, lakini wanaibaiba. Unajua wazazi wameshazaa na mtoto, kwa hiyo kukumbushia sio kitu, inatokea, au sio? Tuachane na hilo. Kuna huyu hapa anasema kwamba naona mtoto wako sasa hivi umemfanyia nywele zake zifanane kama baba yake kabisa. Unajua huyu mtoto wa Hamisa Mobetto kwa sasa hivi design kama zile nywele zake zimekaa kirastalasta hivi kama ambavyo Diamond Platnumz nywele zake zilivyo. Kwa hiyo huyu hapa kaliona hilo akabidi amwambie bwana kwamba naona nywele za mtoto sasa hivi umezifanya kama za babake, au sio? Sio kesi, huyu anaonekana anamsifia. Kuna huyu hapa anasema kwamba mama umependeza sana. Kuna huyu hapa anasema kwamba da, Hamisa Mobetto umependeza kwenye huo wimbo. Light kama ungekuwa video vixen basi unge sound mzuka. Sasa sijui hiyo wimbo wa baba lao video vixen wa nini, lakini ndo hivyo akasema au kapendekeza hivyo kwamba light kama ungekuwa video vixen kwenye huo wimbo ungependeza sana. By the way, Hamisa Mobetto si video vixen yule kucheza cheza, ina sound sana akiwa romantic, au sio? Kwenye video zile romantic romantic zile. Kwa hiyo ndo hivyo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mimi sina la kucomment. Of course comment ni nyingi sana na mimi nimeona ngoja nichukue hizi baadhi alafu tuje tuongee hapa katika channel yetu ya 2gether Online. Mimi kazi yangu ni kukusanua tu na kila kitu ambacho kimeonekana ku trend sana. Design kama kaka clip bwana kameweza kuwachanganya sana watu, watu wakaibuka na maswali tofauti tofauti, wakaunganisha kwamba wapo unatafuta tu chidi support, unatafuta msaada kutoka kwa Diamond na vitu kama vile, lakini mwisho wa siku all in all wawili hawa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto ni wazazi, au sio? Kazi yangu ni kukusanua tu, na wewe kazi yako ni kulike na kucomment, kushare pia, lakini usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni katika channel yetu. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.